Nilipomwona Juma amesimama mlangoni akiwa na bastola mkononi, miguu ilikosa nguvu kabisa. Mwili wangu ulitetemeka. "Umeniogopa sana?" aliuliza kwa sauti ya dharau. Sikujibu. Nilirudi nyuma taratibu huku nikitafuta namna ya kujinusuru. Lakini Juma alisukuma mlango na kuingia ndani kana kwamba nyumba ile ilikuwa yake. "James yuko wapi?" aliuliza huku macho yake yakizunguka ndani ya sebule. "Sijui," nilisema kwa sauti ya chini. Alinifuata karibu na kunitazama usoni kwa ukali. "Mume wako anajifanya shujaa. Leo atajua kuwa alicheza na mtu asiyefaa." Nilitaka kupiga kelele lakini alinitisha nisifanye hivyo. Hofu ilinijaa kila upande. Alianza kuvuruga vitu ndani ya nyumba, akirusha viti na kuvunja vyombo kwa hasira. Nililia nikimwomba aondoke, lakini hakusikiliza. "Nimemwambia James aniache. Hakusikia. Sasa atalipa kwa machozi ya familia yake." Maneno yake yalikuwa ya kutisha sana. Dakika chache baadaye, alinizuia kutoka nje na kunifanyia ukatili mkubwa wa kunidhalilisha na kuniumiza. Nilihisi maisha yangu yakivunjika mbele ya macho yangu. Wakati huo huo, mlango wa nje ulifunguliwa. Walikuwa watoto wangu. Walirudi mapema kutoka shule. Waliposimama mlangoni na kuona hali ile ya vurugu ndani ya nyumba, walianza kulia kwa hofu. "Mama!" walipiga kelele. Juma aliwatazama kwa sekunde chache, kisha akacheka kwa dharau. "Waambie baba yao aache kunifuata," alisema, kisha akatoka mbio na kutoweka. Nilijikokota haraka kwenda kwa watoto wangu. Walinikumbatia wakilia kwa uchungu. Sikuweza hata kusema neno. Dakika chache baadaye, James alirudi. Alipoingia ndani na kuona nyumba imevurugika, watoto wanalia na mimi nikiwa katika hali mbaya, uso wake ulibadilika ghafla. "Nani kafanya hivi?" aliuliza kwa sauti nzito. Watoto waliinua mikono wakisema kwa pamoja, "Ni Juma." James alikaa kimya kwa sekunde kadhaa. Hasira ilionekana wazi machoni pake. Alinipokea kwa mikono ya huruma, lakini ndani yake niliona moto wa kisasi ukianza kuwaka. Usiku huo, nyumba yetu ilitawaliwa na vilio, maumivu na kiapo kipya kutoka kwa James. Usiku huu, ama mimi ama yeye. Nilimtazama kwa hofu, kwa sababu nilijua damu ilikuwa karibu kumwagika.